Karibu kidogo na usije kwenye maombi hapa. Piga magoti. Piga magoti. Magoti Bwana.
Blaza, samahani.
Piga magoti.
Yaani huyu unajuana naye vizuri?
Ulivyokuja tulia tunapiga maombi, fadhali ulivyokuja na wewe. Kaa usikilize maombi nayo.
Ila mimi nina shida na wewe na huyu.
Tulia, tutaongea, ngoja tupige maombi. Sisi tukamweka shetani. Sema baba.
Baba
Uliokuwa huko huko.
uliyekuwa huko huko, piga makelele, wewe toka!
Piga makelele. Sema wewe. Toka!
Ndio kama hivyo nilivyokuambia, yani mimi nimekuelewa na nimekuelewa sana. Sio umeelewa?
Yaani inashindwa hata nikupe jibu gani ambalo yani utakaa utanielewa. Mimi hapana kwa kweli.
Sikia nikwambie, sasa hivi mwanamke hauwezi kuwa na mtu mmoja tu, lazima muwe na watu wawili. Kwani wewe unachokiogopa nini? Utaishi vizuri, utakaa sehemu nzuri, kila kitu mimi nitakuhudumia. Kwani wewe yani wanaume wako nini? Kwa maisha sasa hivi wawili wawili, wewe unawezaje kukaa na mtu mmoja? Jiongeze wewe mwanamke.
Kwani wewe una uwezo wa kunihudumia mimi?
Kama naweza kulihudumia gari langu unashindwa wewe kukuhudumia. Wewe na gari lipi lenye kunini?
Kwa mwanamke unamfananisha na gari. Umeshasema kutia mafuta gari. Mimi nahitaji vitu vingi. Sio hapa ni porojo porojo ziwe nyingi, mwisho wa siku mimi ni mchiti mme wangu kwa vitu ambavyo ni nothing.
Wewe hivi unajua hii rangi kuchunwa tu hapa shilingi ngapi? Wewe kwa siku unaweza kumaliza milioni? Sasa hapa inamaliza milioni 3 fresh. Zingatia hivyo. Sasa tunafanyaje? Basi fresh. Niachie namba zako. Nani jina?
Tenga.
Tenga tingisha na kweli tenga. Basi poa.
Haya basi mimi naenda.
Poa basi tu.
Ila pia azingatie na muda wa kunitafuta. Kwa sababu hata mwenyewe sitamani kuivunja ndoa yangu.
Sasa tusishaongea mimi na wewe mambo ya ndoa ndoa kuyataja nini? Mwenyewe unajua na wivu.
Mimi nakuelekeza. Tusije tukaja kulaumiana. Juu hata nitakapovunja ndoa yangu nawe pia hutabaki salama. Sio unanielewa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo zingatia hilo, mimi naenda.
Poa, nikupe lift basi.
Amna kwangu nyuma tu hapo. Nitafika, usijali.
Poa. Tenga wewe. Kama mdogo wa Kiliputu vile. Tayari sana.
Huyu sio mpumbavu. Yule mwanaume sio kama wanaume wengine magumegume. Nenda kula unachinja kichwa chako, kurudi pale una kibunda chako kinono, unabadilisha mboga.
Shogani, ningekupa tu hata mwanaume wangu yule ukae naye siku umalize ungenirudishia. Mimi saizi ni unanishauri kwamba niwe na yule kaka. Yaani katika vitu unavyonishaurigi na ninavikubali kwa hiki. Shoga yangu mpagumu.
Wewe, hayo mambo ya kizamani. Sijui umenielewa? Au umelizika navyo vya 2000 unavyoviachia? Unaachiwa vya 2000 2000 kila siku, unalizika kula dagaa. Utakula mboga za majani wewe mpaka meno yabadilike rangi. Nimekupeleka kwa yule mtu, sio kijitu, yule mtu. Simuone vile, sijui mfupi, sijui yule ana hela dada. Ana hela.
Shoga yangu hapana. Yaani mimi moyo wangu unasita kabisa, nisikudanganye.
Kwa mwanaume gani pale ndugu yangu?
Mpango.
We kila siku mpaka hela ya vocha unaishindwa wewe.
Yaani kwa
Unaomba hela ya vocha. Nakwambia nunua chigo pesa shilingi 100 upate kulipa.
Yaani toka nikusimuliage hicho kitu ndo kimekukaa mdomoni.
Ah, nakwambia ukweli. Sasa uoga wako ndio umaskini wako. Anasema kudusi. Kudulia umande, kudulia nguo utakulowesha. Sasa acha kulowesha.
Shoga yangu. Yaani imekuwa nongwa.
Ndio nakwambia ukweli. Sasa kama ushazoea kula matembele mpaka meno atabadilika rangi. Utaki kubadilisha mboga eh?
Aya, ngoja tujaribu. Tuone itakuwaje.
Shauri yako. Maskini wako huo unani wako uoga wako ndio maskini wako.
Nikwambie ngoja tujaribu. Ah, ili jiwe nalo. Nimekwambia mimi yule baba mwanga unanikatalia.
Maneno yako nao kataa ndio maana unajikwaa.
Ah. Bora hata mguu wangu umepona.
Hem, twende.
Hebu tembea.
Wewe tatizo lako, mimi ninachotaka kuchelewa ndo sitaki. Nishakwambia kabisa. Mwondoko wako unataka kufanya wa kuchelewa ndo sitaki. Hii safari mimi kama naifahamu na naielewa. Kwa sababu tangu usiku mimi sijalala. Ndoto za ajabu, ujinga ujinga wako, unasema kitandani, utasema kitu gani? Baby girl, sio mapenzi namna hii. Wewe jana tu leo utoke. Namna hii kweli, namna hii.
Sasa si nimekwambia nenda kwa rafiki yangu.
Ah, wewe sio hivi. Sio hivi, sio tunajua wenyewe. Uvaaje kwa rafiki yako sio hivi. Ha?
Mbona sasa mimi nataka
Hii hata kuchelewa, hii uchelewi. Mavazi yale uvaa wewe haya. Uchelewi, uchelewi hata kidogo. Ndio nikwambia hivyo. Unajua mapenzi mtu anafahamu alipo eh? Mapenzi mtu anajua alipo wapi eh? Hivi kwa nini jamani tunafanyia na hivyo eh? Ndani ya kufanyia umeshindwa huko. Unipa ile kazi kazi. Umeshindwa kabisa ni. Umejitia uzito. Kumbe wewe kuna mtu kabisa umemwandalia vitumbua vyake na viazi keki vyake vya ndazi unampelekea ukamkaangie mahamri. Sio vizuri jamani, sio vizuri.
Sasa mimi nikirudi si nitakupa, lakini mimi niko siendi kukaa.
Kwa hiyo huko wa maana.
Nenda tu kwa shoga yangu.
Eh?
Nenda kwa shoga yangu.
Kwa shoga yako kama hivi kweli namna hii, namna hii, na mvua kama haya. Wewe usitie wazimu bwana wewe bwana. Mambo ya kutia natia na wazimu sio nzuri bwana. Eh? Hivi kwa nini sasa jamani ndugu zangu ni namna hiyo? Hali hii kweli, hali hii namna hii. Hii si hali.
Oh, brother.
Karibu kidogo na usije kwenye maombi hapa. Piga magoti. Piga magoti. Magoti Bwana.
Brother, samahani.
Piga magoti.
Wewe huyu unajuana naye vizuri tu.
Ah, ulivyokuja tulie tunapiga maombi, fadhali ulivyokuja pia. Kaa sikilize maombi nayo.
Ah, ila mimi nina shida na wewe na huyu.
Tulia tutaongea, ngoja tupige maombi. Sisi tukamweka shetani. Sema baba, uliokuwa huko huko.
Baba uliyekuwa huko huko, piga makelele wewe, toka!
Piga makelele. Sema wewe. Toka! Sema baba. Hata sauti ndogo. Unataka mkaribie mbinguni moja kwa moja. Sema baba.
Baba uliyekuwa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Uliokuwa mbinguni, jina lako litukuzwe. Mimi kuanzia leo umalaya sifanyi.
Mimi kuanzia leo umalaya sifanyi.
Tumekuona msharati,
Nimekuona uasherati,
tumekuona mbea, unataka wanawake za watu, unataka wanawake za watu.
tumekuona mbea. Unataka wanawake za watu, shindwa.
Shindwa! Nimekushtukia wewe, pumu wewe, tena ukapumulie chooni wewe.
Nimekustukia wekumwe tena ukapumulie chooni. Wewe, nasema toka.
Nisema taka, nimekupakaza damu, damu ya kuku, damu ya bata.
Nimekupakaza damu, damu ya kuku, damu ya bata, shindwa Na urege.
Shindwa na urege. Ora barabara, waporo waporo wauni, waporo waporo wauni, taka katika jina.
Oh, rabarabara, toka katika jina la Yesu.
Hata wewe uliokuwa mbele yetu, maraya uache,
Hata aliyekuwa mbele yetu, umalaya aache,
sio ache wao auache,
awache,
usandaki auache,
uzandaki auache,
kutongoza mademu wa watu waache.
kutongoza wake za watu aache, akome.
Mwambie akome. Baba, katika jina la Yesu, chembe mchembe, tumemshtukia, sema tumemshtukia.
Baba, katika jina la Yesu. Na tumemshtukia, tumekushtukia.
Neno nalisimamisha hivi.
Wasitaki kula mzigo wa mume wangu.
Usitake kula mzigo wa mume wangu.
Mbona unanitongoza?
Kwa nini ananitongoza?
Unamsimamisha na damu yangu.
Namsimamisha na damu yako Yesu.
Damu yangu.
Damu yangu.
Wauni wa kijeshi.
Wauni wa kijeshi.
Simamisha mtia mitama mbele yako.
Msimamishe mtie mitama mbele yangu.
Wauni wa polo.
Wauni wa polo.
Toka katika jina.
Toka!
Toka katika jina.
Toka katika.
Natusumbua sisi kila siku. Yeye wewe baba unakuwa huko huko.
Baba uliyekuwa huko huko.
Mpige mitama huyu.
Mpige mitama huyu.
Mwambie atoke.
Mwambie atoke.
Mwambie apu.
Mwambie apu.
Tena shobo shobo aache.
Tena shobo shobo aache.
Anazidi kutongoza na kidhaa.
Anazidi kutongoza wanawake za watu.
Baba, twende ndani baba. Ndani muache wewe.
Wewe.
Umekosa. Umekosa. Umekosa wewe.
Yaani ina maana vyote vinaendelea hapa kumbe wewe unavijua.
Ufahamu mbona utengeneza wote.
Ah?
Wewe mshenzi, toka tu babu.
Yaani wewe unajikuta wewe ndo mwamba.
Nakwambiaje huko ulipolala wewe sasa tushainuka.
Ah?
Eh? Mambo kuitiana wewe sijui kupigana risasi zamani hiyo. Wewe kama umejielewa ondoka tu.
Taratibu, mbona sina vurugu?
Ndio maana yake unataka uitiwe mwizi.
Taratibu. Yaani sina hata vurugu.
Sasa hiyo umepata hilo neno, umetona tu Mungu basi. Nimekuondoa kwa Bwana, ondoka taratibu. Mwingine angekuitia mwizi, ningekuita Bobi, ningekuita Ng'ang'a, lakini kwa heshima na taazima kwa jina lako, ondoka kitaratibu.
Yaani unajitia wewe mjuaji.
Ala, ndio maana nimekutoa kwa kwangu mimi.
Shukuru.
Tena ushukuru nilipokutoa huku nyuma huku. Umesikia eh?
Eh.
Ushukuru nilipokutoa huku nyuma, lakini mpaka ungefika ulipofika hapo, sema asante Bwana. Sawa sawa, haina shida.
Sema Jesus.
Wewe tulia wewe. Wauni. Pati kitu, pati kitu.
Yaani unajifanya mjuaji.
Tuliposimama sisi mbali. Ha? Naita ubabaifu hapa. Ubabaifu hapa siku hizi hakuna. Watu siku hizi tunasimama na Bwana yetu. Bwana yetu. Mbona ni jambo dogo tunasumbuana? Eh? Nimekuoa kweli na kila kitu, lakini unachohitaji wewe sherehe na kila kitu, sherehe itafanyika. Mimi sina kuitia mabodaboda tu, na kuitia mabodaboda oni za kishindo, mambo yanakwenda. Si sherehe hiyo.
Sasa hizi ndio ulishakataa na mimi nataka jambo langu liwe pambe.
Ulitaka.
Ndoa imepita na nimekubali. Kifuatacho saizi ulichoniahidi kwamba si bodaboda sijui nini ndio nataka.
Haina shida, uje nikwambie kitu kimoja. Wenzetu Marekani, Ufaransa, Uingereza, umeelewa? Utakuta tu wanachukua mapikipiki wanayapanga foleni namna hii. Shughuli imepita.
Ndio kifanyike hicho.
Lakini kama tutasema oh bwana si kitu gani, mimi sherehe hujanifanyia, bwana shughuli za namna hiyo, alafu tusiwaagize wenzetu, tufanye ya kwetu. Umeelewa hiyo?
Nimekuelewa.
Haina shida, twenzetu sasa. Twenzetu, wanaume ndio zetu. Sisi ni mambo mengi. Ndio zetu. Wanangu.
Oya.
Kama kawaida eh?
Kama kawa.
Wanangu na hapa mchongo. Nimetoka kumpoa shemeji yenu na kila kitu. Sitaki mshahara, sitaki mdundiko, sitaki tarumbeta.
Ndio.
Mzuka wetu pikipiki tu. Ndio sherehe yetu na kila kitu.
Mbele shebele.
Ndio maana yake na mchaka mchaka mchaka. Wacha kaza tusikie hizo.
Haina shida.
Tutapenya hapa.
Oya wapi hiyo? Wapi hiyo? Wapi tulia wako, tulia tulia. Wewe tulia wako tuondoke. Wewe twenzetu mwanangu. Wewe.